Zumba ilikuja kwa wakati ambao unaofaa. Manake sisi kama wahudumu wa afya kwenye mstari wa mbele kupigana na hili janga la COVID, tunahitaji pia kuondoa ile tunaweza sema build up pressure ama stress yenye iko ndani yetu. Mi naitwa Perine Cheruto na mi ni muuguzi wa afya humu nchini Kenya. Nina hudumu ama ninafanya kazi katika hospitali kuu ambayo inahudumia wagonjwa wa shida ya kiakili. Hii densi ya Zumba ilikuja ikatusaidia sana, manake baada ya hapo sisi sote tulikuwa tunahisi tuna nguvu mpya, unahisi upya ndani yako ambayo haikuwa kwa kawaida, kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya tunahudumia wale wagonjwa ambao one, wana shida ya kiakili, ya pili ni wengine wao wanaweza kuwa na COVID-19, either wako nayo ama ni case ambayo iko suspected. Katika ile hospitali ambayo ninahudumu, ninahudumia wagonjwa ambao wana shida ya kiakili, na inakuwa changamoto sana kuweza kuwaelezea hawa wagonjwa ya kuwa kuna ugonjwa ambayo inaitwa corona ama COVID-19, manake hawaelewi kwa sababu mafikira yao, jinsi ya kufikiria sio sawa. Kwa hivyo inakuwa ngumu, lakini tunajaribu jinsi tuwezavyo kama wahudumu wa afya katika ambao tunafanya kazi kule Mathare. Tunajaribu jinsi tuwezavyo ili tuweze kuwaelimisha wale wagonjwa juu ya COVID-19, vile ambavyo inaenezwa na jinsi ya kuzuia ugonjwa huu. Vitu ambavyo najihusisha nazo ni kama vile kufanya mazoezi kila siku, nahakikisha nimefanya mazoezi. Na wakati ambapo mtu unafanya mazoezi, unajihisi upya baada ya mazoezi. Manake zile vitu ambavyo ulikuwa unafikiria, zile vitu ambavyo zilikuwa zinakuchosha kwa mwili pia zinatulia. Najaribu pia kuongea na watu wa familia, marafiki, ili tuweze kujadiliana. Wakati mwingine unahitaji kucheka, unawapigia simu, unawa video call, ili uweze kufurahia pia na kuhisi kuwa uko karibu na wao. Kitu ingine ni kukula vizuri. Katika ile hospitali ambayo ninahudumu, ninahudumia wagonjwa ambao wana shida ya kiakili. Na inakuwa changamoto sana kuweza kuwaelezea hawa wagonjwa ya kuwa kuna ugonjwa ambayo inaitwa corona ama COVID-19, manake hawaelewi kwa sababu jinsi ya kufikiria sio sawa. Kwa hivyo inakuwa ngumu, lakini tunajaribu jinsi tuwezavyo kama wahudumu wa afya katika ambao tunafanya kazi kule Mathare. Tunajaribu jinsi tuwezavyo ili tuweze kuwaelimisha wale wagonjwa juu ya COVID-19, vile ambavyo inaenezwa na jinsi ya kuzuia ugonjwa huu. Kila wakati ambapo ninavaa zile sare za kazi, najiuliza ndani yangu, najirudia na najiuliza, ile huduma ambayo nitampa huyu mgonjwa itakuwa huduma mzuri ama itakuwa huduma ya chini kidogo. Kwa hivyo ni vizuri mimi kama mhudumu wa afya katika mstari wa mbele kupigana na hii janga la corona, niweze kukua salama kiakili na kimwili. Inamaanisha nikiwa salama kiakili na kimwili, nitaweza kupea huduma mzuri huyu mgonjwa ambaye ananihitaji.